Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Karibuni tena kwenye hii channel, mtajifundisha mengi. Kama we ni mgeni, uko mahali sahihi. Hapa Roho Mtakatifu ananitumia kama chombo ili kupitisha ujumbe kwa watu wake na kuokoa watu wake. Bwana asifiwe. So niko na ujumbe hapa lakini kabla niendelee, ningependa kumwalika Roho Mtakatifu atawale kila nitakachonena kiwe kimetoka kwake. Shetani asipate nafasi ya kujitukuza katika fundisho hili. Roho za confusion ninazishika mateka, nazifunga na kuziangamiza kwa moto wa Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu, wacha Mungu awafungue ufahamu watu wake na aendelee kuwaongoza ili mwisho sisi wote tuweze kurithi mbingu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nilikuwa na ujumbe hapa, nitaanza kuhusu Venus ambaye ni Zuhura katika lugha ya Kiswahili. Alikuwa ni mungu mke wa upendo, wa urembo na uzao na pia ushindi katika mitholojia ya Roma. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukikuja kwa mitholojia ya Greek ya kale utapata kuwa mungu Zuhura ama Venus alikuwa anaitwa Aphrodite na alikuwa mungu wa uzao katika mitholojia ya Greek ya kale. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukikuja katika Mesopotamia alikuwa anajulikana kama mungu mke Ishtar, ya mungu Ishtar, na alikuwa mungu wa upendo na vita. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Niliwaambia madhara ya kuweka miungu karibu ni kuwa itakuwa ni mlango wa kuingiza mapepo ndani kwako. Ndio unapata mtu alikuwa mwombezi sana, alikuwa anamtafuta Mungu sana, alikuwa wa kusoma Biblia, lakini alipoanza kutumia baadhi ya bidhaa ambazo zimebeba majina ya miungu ama ambazo zimebeba michoro ya miungu, unapata mtu huyu anakuwa sasa asomi Biblia, inakuwa vigumu kwake kumtafuta Mungu. Yaani vitu hivi vinakutoanga katika kumtafuta Mungu, vinakutoa kwa Mungu, vinakupeleka mbali na Mungu, vinakutenganisha na Mungu kabisa. Hizi miungu zinafanya kazi kama na hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani hutumia tactics kama na hizi kutenganisha Mungu na watu wake. Bwana asifiwe. Kitu kingine ni mauti. Mauti rohoni na hata mwilini. Mapepo wanapotawala, anything bad can happen. Nilishawahi funza nikasema miungu hii huwa haitakasiki kwa bidhaa yote. Dawa ni kuteketeza ama kuchoma moto bidhaa ya mungu huo unapofahamu kweli. Neno linasema tufahamu hiyo kweli, nayo kweli itatuweka huru. Tumkatae shetani ama tumpinge shetani, naye shetani atatukimbia. Usipomkataa kwa kutotumia bidhaa zake, kwa kutotumia kitu chake, hakika ataingia kwako. Lakini ukimkataa na kumpinga kwa kuacha kutumia vitu vyake kabisa, kwa kujitenganisha kabisa na vitu vyake, hakika atakukimbia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuwe watiifu, tutii. Kutii ni bora kuliko dhabihu. So tujitahidi sana tusikize Mungu anasema nini na tuweze kufuata sauti yake, tuweze kufanya kulingana na mapenzi yake. Kama uko na swali utaweza kuuliza ili usaidike. Roho Mtakatifu ambaye ananitumia kama chombo, huyo huyo atakuja ajibu swali lako sahihi. Shalom.